Kuna tetesi nyingi sana kuhusiana na nyimbo ile ya Nyumba Ndogo
Nyumba Ndogo.
Nyumba Ndogo.
ambayo umeitoa na ule wimbo hasa. Hebu dadavua kidogo, Juma Lokole.
Ule wimbo wa Nyumba Ndogo inasemekana kwamba ulimwimbia mke wa mtu.
Oh, okay.
Zuchu, kuna tetesi zinasemekana kwamba Masaki, maeneo ya Masaki una boyfriend huko. Kuna jamaa mmoja ya Kiarabu linahudumia na umefumaniwa mpaka kufikia tamati, wewe bwana ulipigwa ukapasuka.
Okay, kwanza ni clarify hiyo Nyumba Ndogo nyimbo ilitokea kama freestyle cha kwanza. Na Nyumba Ndogo nyimbo niliimba baada tu ya kurekodi Sukari, nikarekodi ile nyimbo. Na nadhani watu walikuwepo, alinipigia simu DJ kidogodogo, nilimwambia mimi nataka kufanya singeli, lakini kama nimempa idea yangu ya singeli inavyotaka iwe. Yeye hakuweza kuitengeneza ile idea yangu, kwa alivyoniita, aliniita hapa hapa ofisini Wasafi FM hapa. Akaniambia hebu sikiliza hizi beat. Nakumbuka tulikuwa huku chini kwenye hii studio ya kurekodi matangazo.
Ndio.
Sikiliza hizi beat, chagua moja uende ukaandikie. Sasa nilivyozisikiliza zile beat nikaichagua ile beat ya Nyumba Ndogo. Wao wakawa wanaumiza kichwa, sasa Zuchu utawezaje kuandika singeli? Wakawa wanapigia watu simu. Sasa mimi nilivyokuwa nimekaa hapa hapa, I remember hata DJ Vasle nadhani alikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kama freestyle, naimba naimba, afu nikifika sehemu nafanya samahani samahani, mwanzo ni sikujita mie ndo mke mwenzio aka nyumba. Wakaniambia hiyo hiyo rekodi. Kwa kwanza ku clarify hiyo idea ndio ilitokea hapo.
Kwa hiyo sio kama umepigwa, yani kwamba umeamua kuimba ile nyimbo kwa sababu uko maeneo una bwana
No. It was a
Una bwana.
ambaye ni maalabu kidogo,
no.
Na sio bwana peke yake Dida, inasemekana kabisa mke wa mtu alimpasua kidogo kichwani hapo.
mke mwenzi.
Subiri mkague Zuchu.
Labda kwa sababu Zuchu tuweke sawa.
Hebu tutafute hebu Zuchu tutafute maeneo ambayo kidogo ulipasuka, ni wapi?
Hebu angalia kama umepasuka. Labda Zuchu tuliweke sawa kwa sababu mimi nilikuwa silijui hili. Ila nilipofika nikakuta Dida na Juma ndo wanaongea hili swala
Unajitoa.
Wewe tena unajitoa mbea mwenzetu.
Unajitoa tena. Wakati wewe ndio umetuletea hii story.
kwamba wewe umepasuliwa kwa
Hapana.
Juma ana mpasuo wowote kichwani?
sababu maana mpasuo, hebu mtazame.
Kaka tangu nisimkague.
Ilivyofika Ramadhan,
Ushae kuchukua mume wa mtu?
hapana. Na hata nikichukua mume wa mtu, I don't think there is a problem, kwa sababu mimi mamangu amekaa Ukewenza. Na sikuona shida yoyote alivyokaa
Mtoto wa Kizanzibari huyo.
Shila kama Shila.
Ukewenza. Kwa aliolewa yeye alikuwa mke mdogo, yeye na mke mkubwa walikuwa yani walikuwa wanaelewana. Of course hakukuwa na ile ukaribu, lakini wanapigana simu. Yani ilikuwa kawaida, hatukuona zile tafrani. Kwa hiyo kwetu sisi hakuna boundaries za mume gani ya kuoa au mume gani ya kuoa. Kujibu swali, I'm not in a relationship.
Mashallah.
Na kama watu wanatafuta story behind ya Nyumba Ndogo, ile nyimbo ilianzia kwenye freestyle. Na kupasuka kwangu ilikuwa ni Ramadhan, nilikuwa of course, lakini
Ulipasuka kweli?
Kapasuka.
sijapigwa.
Hebu Juma mtazame kapasuka sehemu gani?
Ilikuwaje? Subiri kwanza kidogo atuambie ulipasuka pasuka vipi Ramadhani?
Subiri kwanza.
Ilikuwa Ramadhan, nimeenda kula, you understand, na niliteleza kwenye ngazi na nikaenda hospitali. It was nothing as kwa sababu nikwambie kitu, mimi ni Zuchu, kwa kokote ninapoenda lazima ule uzuchu upo, kamera zipo, backup story ingekuwepo, na isingekuwa anaijua Juma peke yake.
Uwepo.
It would have been, yani kwa sababu hii story mimi mwenyewe naisikia hapa, ingekuwa ni story kubwa. Mimi sidhani kama kwa hapa nilipofikia nina uwezo wa kuficha kitu kisiwe story kubwa, you know, kwa sababu watu wanatafuta vitu vyangu. I remember kuna siku tulikuwa tumekaa na meneja wangu nyumbani, meneja wangu anapigiwa simu, tunasikia Zuchu ana pilau lake mjini. I was like, pilau gani? And hiyo story tu hiyo. Mtu tu pengine alianzisha kwa ajili, si unajua page za umbea na nini, watu kutaka ile ingia WhatsApp tukutumie tu mahela.
Udaku.
Nadhani ilitengenezwa story kwa ajili watu waibiwe zile pesa zao, you understand? Lakini story ilienda viral mpaka tukawa tunaulizana, au kweli ndugu yangu? Yaani mpaka ile timu yangu wenyewe wakawa wananiambia una uhakika una pilau huko, you understand?
Yani pilau ni nini? Pilau hiki chakula au pilau
Video zile
Yaani video tuseme
ambazo za okay.
chafu.
you understand? Sasa imagine Dadida, hiyo ni tuseme ni story tu ambao, mind you, kama ingekuwa hata kuna picha, yani hakuna namna tungeweza kuicontrol.
Pilau.